Siku zote si kwamba wote wataelewa kusudi uliloitiwa.
Eh. Ndio.
Ndio.
Umenielewa? Na wakielewa wote, sidhani kama litakuwa ni kusudi la Mungu.
Haliwezi kuwa.
Haliwezi kuwa.
Haliwezi kuwa.
Kwa hiyo akina Yuda hata leo watakuwepo, lakini hawazuii kusudi lisiende. Watakuwepo. Na wakati huo nikiangalia kipindi hicho walikuwa 12, akapatikana Yuda mmoja.
Ndio.
Leo tuko maelfu, watapatikana wangapi?
Wengi sana.
Tuchukulie tu kwamba kila kundi la watu 12 yupo
Kuna
Kuna Yuda mmoja.
mmoja pale ndani.
Yuda mmoja.
Kwa hiyo watakuwa wengi.
Sasa hiyo ni tafsiri labda inaweza ikawa ni ya kiroho zaidi, hatuwezi kujua. Lakini tunaweza kujiuliza swali kwamba sasa tunajua bosi wa hii kazi ni Mungu, afanya kazi zote katika wote.
Ndio. Yes.
Lakini je, kwa nini huyu ambaye yuko juu yangu mimi apata fungu kubwa labda kuliko mimi? Na mimi nimeonekana kabisa kwamba juhudi yangu ni kubwa na watu hunipenda, upako wangu wa kutosha kabisa, nimenawiri mimi kama mti wa mwerezi wa Lebanoni.
Turudi kabla tuenda kwenye maandiko, turudi katika hali ya kawaida ni kwamba always Mungu atabaki kuwa Mungu na Mungu atabaki kuwa mkubwa.
Sawa.
Ndio.
Hakuna anayeweza kujilinganisha naye.
Ndio.
Ni kweli.
Na ikiwa nimesema hili ni kusudi, na kusudi lolote lazima liwe na mwenye kulisimamia hilo kusudi.
Ndio.
Sikiliza, lazima huyu atakuwa mkubwa kuliko hawa wengine. Kwa sababu nichukulie mfano tu, mtu anaweza akaanzisha kampuni na katika ile kampuni akaita kampuni jina atakaloliita, na baada ya hapo tutaona zile kazi, ataweka kazi za ile kampuni, umenielewa? Lakini stili tutaona kiongozi wa hiyo kampuni, umenielewa?
Sawa.
Lakini ataajiri watu, watakuja mameneja wakamilisha hiyo kazi, kuzifanya hizo kazi, hiyo kampuni iende mahala fulani. Usitarajie kwamba hao watu mameneja walioajiriwa watakuwa sawa sawa na bosi. Kitakachotokea, wataleta mapinduzi. Na haya mapinduzi unayoona yanaendelea leo duniani hayakutokea sehemu nyingine, yalitokea kwa Yuda.
Ndio.
Kwa sababu alifika mahala akagundua kwamba hii vitu bwana mbona vimekaje, na mimi nikifanya hivi inakuwaje? Kwa hiyo mwanzilishi kabisa mzuri kabisa alikuwa ni Ibilisi. Ibilisi alipewa nafasi kubwa katika kutawala.
No. Yeah.
Ilikuwa kubwa, akawa anasujudiwa, anainuliwa. Akaona sasa bwana, mbona miaka imezidi, imekwenda, imekwenda. Kwa nini na mimi nisiende hapo? Alienda?
Hakuenda, alipigwa akarudi.
Hakuweza. Akarudi. Kwa hiyo bado ile nafasi ya ukuu, nafasi ya Mungu, nafasi ya kiongozi inabaki pale pale.
Lakini
Hata kama una akili kuliko huyo kiongozi, maadamu amekuajiri, maana yake yeye ndiye ana akili kuliko wewe.
Hii ni EfathaTV.